Kweli baraka inaombwa. Yaani Mkristo anaomba baraka, Padre unibariki mimi na biashara zangu, mimi na kilimo changu, mimi na familia yangu. Halafu padre anawabariki. Sasa ninaomba tuanze kupata baraka hii pamoja, baraka ya Haruni ambayo ndugu zetu wa Israeli waliiomba daima kila mwaka, kama familia, kama mtu mmoja binafsi, lakini kama jumuiya. Mtakuwa mnaitikia amina. Mnaitikiaje? Amina. Mnaitikiaje? Amina. Haya, naanza sasa. Bwana akubarikie na kukulinda. Amina. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Amina. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Amina. Hiyo ndiyo baraka ambayo sisi katika maisha yetu tunapaswa kuomba kwa mapadre wetu watubariki, ili sisi na familia zetu na shughuli zetu tuendelee kupata baraka hiyo, kupata mafanikio hayo, tuwe na amani, tuwe na furaha, tuwe na mafanikio katika shughuli zetu. Mara nyingi tumesahau nafasi hiyo ya kuomba baraka. Tena baraka inatolewa bure. Kwa nini tumekuwa wazito kuomba baraka? Unatoka Iliwa, unapita hapa, unapita, unasema padre yupo, padre naomba unibariki. Uombe tu baraka, uombe tu baraka. Uendi safari, uendi wapi, lakini nimepita hapa, yupo mtu aliyebeba baraka zangu, niombe baraka. Mwaka huu tuombe uwe wa baraka, tuombe baraka. Akina mama wajawazito, ombeni baraka kwa ajili ya watoto mliobeba matumboni mwenu. Wakulima, ombeni baraka kwa ajili ya mashamba yenu. Wafanyabiashara, ombeni baraka kwa ajili ya biashara zenu. Kila kitu tunapata kwa baraka za Mungu. Ndiyo sababu wenzetu.